Ni siku njema ya Jumapili ambayo Bwana ameikusudia tuweze kujifunza kwa pamoja, na nina ujumbe maalum sana ambao Mungu amekusudia wewe ambao umepata neema kunisikiliza na ambayo uko mahali hapa tuweze kujifunza kwa pamoja. Ujumbe wangu unaitwa Mungu ana mpango na maisha yako. Nataka tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Yeremia sura 29 na mstari wa kwanza. Hapa ndipo mahali ambapo tutakapoenda kujenga msingi wetu katika ujumbe huu wa leo. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa picha ya kwamba Biblia inapozungumza kwa maana nayajua mawazo ni wawaziayo, haya ni mtu ambayo maneno ambayo anayasema Bwana. Bwana anajua mahali ambapo unapoelekea. Lazima jambo la kwanza tuelewe ya kwamba Mungu alikuwa na kusudio gani kumleta mtu duniani. Kila mtu unayemwona yupo katika ulimwengu huu anaishi kwa sasa, Mungu alikusudia baadhi ya mambo ajayafanye katika ulimwengu huu wa leo, na Mungu aliweka mpango ndani yake. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu ana mpango hata kama wewe hujui kesho yako, yeye anajua. Wakati mwingine tunajiona kama tumepotea, kama hatujui tunakokwenda, lakini ukweli ni huu: mpango wa Mungu haukomei kwa hali ya sasa. Kuna kesho bora mbele yako. Mungu hajakusahau, yuko kazini kimya kimya kukutengenezea njia ya ushindi. Ni vigumu sana watu kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa anakuwazia baadhi ya mambo. Ili uweze kupata picha halisi kwamba Mungu anakuwazia baadhi ya mambo, lazima jambo la kwanza tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba hivi Mungu alinileta kwenye huu ulimwengu ili nifanye nini? Ukifanikiwa kuwaza hivyo, inakuja picha fulani kwamba kulikuwa kuna uumbaji ambao Mungu aliukusudia ndani yangu ili mimi niweze kufanya baadhi ya vitu. Kila mtu unayemwona ndani yake ana kusudi, hata kama halijui lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kuna mawazo Mungu anaweza kuwa anakuwazia, lakini tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu ambao una vita. Ni ulimwengu ambao una vita sana. Unaweza kuwa na kusudi, ila adui anaweza kuona kusudi lako hilo na kuweza kulizuia. Tunapataje uthibitisho? Nataka tuangalie Mungu ana mpango na wewe. Kama unanisikiliza, naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mathayo. Hapo ndipo ambapo tunapoanza sasa kuanza kupata msingi. Je, huu mpango ambao Mungu ameweka ndani yangu, je, kwa nini hautimii? Na kwa nini kuna changamoto? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, akatafuta habari zake, akatafuta habari zao kwamba Kristo azaliwa wapi. Tunaanza kuona hapa ni kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kipindi ambapo anazaliwa Kristo, hawa Yesu nyota yake ilionekana kabla hajazaliwa. Lakini nataka kusema kwamba kabla Yesu hajazaliwa, Mungu alikuwa ameshampangia atakuja kuwa nani na atakuja kuokoa ulimwengu. Lakini tunakuja kumwona mtu mfalme mmoja anaitwa Herode. Aliposikia habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, roho yake ilifadhaika. Na baada ya roho yake kufadhaika, aliingiwa na hofu juu ya uzaliwa wake Kristo, kwamba ina maana shetani ana uwezo wa kuona nyota ya mtu au anaweza kumgundua mtu baada ya miaka kadhaa atakuja kuwa nani. Hapo ndipo tunapokuja kuona kwa mfalme Herode, ina maana aliiona nyota ya Yesu atakuja kuwa nani baada ya miaka kadha wa kadha. Ina maana anaweza kuja kushine na kuwa mtu mkubwa sana baadaye, anaweza kuwa mtu maarufu sana baadaye. Na ndio maana akaamua kutengeneza njama, akawaagiza mamajusi waifate nyota ya Yesu ili mradi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake lisipate kutimia. Lakini tunakuja kumwona Yesu na yeye alipita katika changamoto.
Yesu alipopita changamoto, lakini haina maana ya kwamba zile changamoto zilimfanya aishie pale pale. Hapana. Changamoto ni sehemu mojawapo ya kukufanya uendelee katika kiwango kikubwa sana. Na naomba nikwambie jambo moja. Mungu hafanyi kazi kwa haraka. Anafanya kazi yake kwa wakati. Kuna jambo ameliweka ndani yako, ila anasubiria wakati utimie ili aweze kulifanya kazi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na sura ya 3 na mstari wa 11. Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na hii inatupa maana ya kwamba kumbe Mungu ana wakati wake. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto ila unamwomba Mungu akuondoe katika changamoto, na Mungu unashangaa hakuondoe katika changamoto katika wakati ambao unauhitaji. Nataka nikwambie Mungu anakuwa anakuona. Haina maana kwamba Mungu amekuacha. Nataka uondoe dhana hii moyoni mwako kwamba Mungu amekuacha. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Nasema tena, Mungu ana mpango na wewe. Naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Haijalishi taabu unayopitia, haijalishi mateso unayoyapitia, Mungu ana mpango na wewe, na ana mpango wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu unayemwona hapa ana historia ya maisha. Historia ya maisha haikufanyi uwe dhaifu, bali historia mbovu ya maisha ndio inayokufanya kuwa mtu mkuu katika ulimwengu tunaoishi. Je, ni mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo mengi nataka nianze kuyaelezea. Mambo gani utayajua kwamba Mungu ana mpango na wewe? Ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuishi kwa kusudi la mafanikio. Mpango wa maisha hauji kwa bahati, unajengwa kwa utambuzi na mawazo na malengo na mwelekeo. Ndivyo alivyo hata Mungu. Sasa kuna mambo 7 yatakayokuonyesha kuwa Mungu ana mpango na wewe. Atakutokea katika maono, utapata maono. Mungu atakupa kitu kama ujasiri, nguvu ya asili, yani uweze kufika mahali. Mungu atakupa maono. Jambo lingine, utakuwa una malengo yaliyo wazi, una malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Ukiviona baadhi ya vitu hivi ambavyo navitaja havimo ndani mwako, ujue tayari ulishachukuliwa na shetani ameshakufunga kiwango kikubwa. Mungu ana mpango na wewe, hivi vitu inatakiwa uwe navyo. Na kuna baadhi ya vitu vingine utakuwa na ule utashi wa kupanga muda wako. Kila kitu kinaenda na muda. Jambo lingine, utakuwa na nidhamu ya kufuata mipango yako. Ukiona hivi vitu ambavyo navitaja huna uwezo wa kuvifuata, ni dalili ya kwamba tayari umeshikiliwa mahali. Na jambo lingine unatakiwa ujijue kwamba mimi ni nani. Mungu atakupa hali fulani hivi ya utashi kwamba utajikuta unajiona wewe sio mtu wa kawaida. Na nataka nikwambie kwamba wewe kweli sio mtu wa kawaida. Ukiona unajiona sio mtu wa kawaida, basi ujue kuna uthubutu umewekwa ndani yako wa kufanya mambo makubwa ili uweze kufika mahali. Ukiona tu hivyo, ujue ndani yako Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana ambao hauwezi ukaisha. Lakini je, tutafikaje? Lazima tuulizane ya kwamba mimi nawezaje kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, wakati maisha yangu yenyewe nayaona jinsi yalivyo. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hii tupe picha ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Naomba unisikilize na unielewe. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Narudia tena, adui anaishi mzima mzima. Mungu akiwa na mpango na wewe, na ili uweze kufika lazima ukutane na vita. Na ndio maana nikwambia hakuna, naomba usikilize hili neno, hakuna vita ya kawaida. Kila vita unayoiona ina lengo la kuinua kwenda mahali. Mfano, ukiona mtu ni waziri, ukiona mtu tu ni waziri akisema naamua mimi kugombea kuwa diwani au kuacha, hatakuwa na vita. Kuna wengine watampongeza, kuna wengine watamsifia, kuna wengine watampa maneno mazuri mazuri kwamba umefanya jambo la busara. Wengine, kila mtu atakuwa na lugha yake ya kumwambia. Lakini akisema nataka niwe rais, atakumbana na vita. Yaani lazima akumbane na vita, na vita yake itakuwa sio vita ya kawaida, na vita yake itakuwa sio vita ya mchezo mchezo, itakuwa vita kali, kwa sababu vita yoyote ina lengo la kumuinua mtu. Hakuna vita ambayo mtu unapigwa eti vita ya kutokufanikiwa, yani kwamba ni mtu mdogo huna lengo la kupanda juu. Ukiwa unaona unapanda juu, lazima vita itokee. Kwa hiyo ukiona huna vita, kuna mahali uelekei. Unahitaji vita, kwa sababu hata kwenye hiki kitabu tunapoona tunasema kulikuwa kuna vita mbinguni, na maana shetani alitaka kuvamia mamlaka ya Mungu, na alipotaka kuvamia mamlaka ya Mungu ndipo ambapo Mungu akamwagiza malaika Mikaeli akamshusha shetani mpaka chini, alafu akamuondoa mahala pale. Alipomuondoa mahala pale, akamtupa chini, akamtupa kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Na Biblia inasema ndipo nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Shetani hatumshindi kwa maneno. Shetani hatumshindi kwa kusema. Kwa kusema tu pasipokuwa na neno. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na Mungu anagundua kabisa, Bwana, wanangu ili waweze kwenda wanahitaji msaada wa damu ya Yesu. Na ndio maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili. Angalia kwenye kitabu kimoja cha Waefeso, raba kapashuturia bababa rema kapashatara bababando. Kitabu cha Waefeso sura ya 10 na sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema, hata wewe uko online unaweza kunisikiliza kwa makini. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, muweze kupata kuweza kushindana siku ya uovu. Mkisha yatimiza hayo, simameni. Unawaza kwa nini Mungu kwa nini hii Biblia imeandikwa hivi? Tuwaze dakika moja tu, hata ambaye uko mbali, hebu waza tu. Hivi kwa nini Mungu mpaka aliamua kuandika hivi? Waza tu. Wala hata waza tu. Kwa nini Mungu aliamua kuandika hivi? Ina maana tunaishi kwenye ulimwengu ambao pasipokuwa na nguvu hakuna kusurvive. Tunaishi katika ulimwengu ambao pasipokuwa na mamlaka hakuna kusurvive. Ili usurvive unahitaji uweza wa asili wa kimbingu ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive unahitaji uwezo wa asili.
Ulimwengu umefikia kiwango kibaya kibaya sana, ambapo pasipokuwa na nguvu hakuna unayemtawala. Na hata kama Mungu ana mpango na wewe, unahitaji kuwa na nguvu. Vita ni sehemu ya kukuinua. Vita yoyote imelenga kukuinua. Nataka utengeneze dhana kichwani mwako kwamba hakuna vita iliyolenga vita yote, hakuna vita iliyolenga kwamba itokee tu kwako huna kitu chochote. Vita yote ina lengo la kukuinua. Weka moyoni mwako kwamba vita hii ina lengo la kuniinua. Je, nataka tuangalie mambo mengine. Vita gani ambazo unaweza kukutana nazo? Vita gani ambavyo unaweza kukutana nazo? Vita vya kwanza shetani ambavyo anaweza kuvitumia, mawazo. Hii ni vita ya ndani. Unapambana na mawazo ya kushinda woga, kushinda kuto kujiamini, kushinda huzuni, hata mawazo ya kujiua. Watu wengi wako hivyo. Ukifanikiwa kuweza kuvishinda hivyo vitu ambavyo nakutajia, ndio vita ambazo watu wanakutana nao ambao Mungu ana mpango nao. Mungu anakuwa watu Mungu ambao ana mpango nao, vita ambazo mnakutana nazo ndio hizi: woga, kuto kujiamini, huzuni, mawazo ya kujiua. Kuna baadhi ya watu unaweza kumuona yuko strong, ila anatembea tu, ila ana mawazo mabaya ya kufikia kiwango kwamba yuko tayari hata kujiua au yuko tayari hata kujiangamiza. Ukimuuliza sababu ya kutaka kujiangamiza, sababu yenyewe haina hata maana, lakini kiuhalisia ndani mwake anaamini ya kwamba ina maana, ili aweze kushinda. Ndio maana ili uweze kumshinda shetani lazima uwe kiroho. Pasipokuwa kiroho, kuna mawazo mabaya yanaweza kukuijia ukavunja mji, ukaharibu mji. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Inasema, tukiteka fikra zote zipate kumtii Kristo. Hii ndio idara ambayo shetani anaitumia kwa wengi, lakini ninaamuru hiyo idara haitafanya kazi juu yako kwa jina la Yesu. Mawazo, kwa sababu nikwambie, ukiona mtu leo amekufa kwa kunywa sumu, ujue kuna tukio aliliwaza, aliumizwa. Baada ya kuumizwa akachukua jukumu la kuona bwana, hapa hamna solution nyingine zaidi tu ni kunywa sumu na kuepukana na mambo mengine. Jambo lingine, vita ya moyo. Kuna watu utavunjika moyo kwa kuacha na kusaliti, kuachwa au kusalitiwa au kukataliwa. Haya yote huumiza moyo na kuathiri maisha yako. Haya yote ninayosema, unaweza kuwa na watu unaowaamini. Hivi vitu vyote lazima ukutane navyo mtu ambaye Mungu ana mpango na wewe kwa jina la Yesu. Unaweza kukutana na mtu ukamwamini akakuacha. Anaweza kutokea mtu akakusaliti na ukamwamini. Unaweza kukataliwa na moyo wako. Sasa shetani amelinda, anachoangalia hapo angalii kama sisi tunavyoangalia. Anachoangalia hapo sasa ni imani yako, moyo wako yani, kwamba baada ya hapo nitakuwa nimemaliza shughuli yote. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18 inasema, Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Unahitaji kuvishinda hivyo vita. Jambo lingine, vita ya kiimani. Kwenye imani yoyote lazima, unajua mpaka kitu kinaitwa imani lazima kiwe kina upinzani. Kisikia tu kitu kinaitwa imani lazima kiwe na upinzani.
Kisoma kitabu cha Ayubu 13 na mstari 15 inasema, hata ikiwa utanipiga bado nitakutumaini. Vita ya kiuchumi nyingine. Hii vita asilimia almost 98 ya watu wa Mungu wanaipitia. Kukosa ajira, kuwa na madeni au ugumu wa maisha kila siku. Wakati mwingine unaona maisha yanakataa kabisa, yani kabisa. Hii nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa mfano, kwenye ukosefu wa kiuchumi hapa ambapo nimetoka kusema, kuna sababu nyingi sana zinazoweza kumfanya mtu kuwa maskini za kikawaida kabisa, lakini kuna muda mwingine za kiroho. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumfanya mtu kuwa maskini, naomba nisikilize, tumia muda huu kwa ajili ya kunisikiliza kwa sababu Mungu amekusudia. Jambo la kwanza, uvivu na kukosa nidhamu na kazi. Mtu anayependa kulala sana au kupoteza muda hawezi kuendelea kimaisha. Mkono wa mtu mvivu huleta umaskini, bali mkono wa mtu mwenye bidii hufanikisha. Mithali 10 mstari wa 4 hii. Uvivu na kukosa nidhamu ya kazi, ukosefu wa maarifa na elimu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa juu ya pesa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jambo lingine, naomba nisikilize kwa makini, matumizi mabaya ya rasilimali. Wengine wanapokea pesa au fursa, lakini wanatumia hovyo kwa sababu ya anasa ya mambo yasiyo ya msingi. Jambo lingine, laana au mifumo ya kiroho. Wengine wanaishi katika mzunguko wa laana za kifamilia, uchawi au nguvu za giza zinazowazuia kustawi. Jambo lingine, uonevu wa kijamii au serikali. Jamani, kama watu wa Mungu, mtu wa Mungu yote unanisikiliza, mambo haya niliyoyataja ni ya muhimu sana. Kutokuwa tuna hata elimu tu ya kutokuwa na uwezo wa kumudu, kwa sababu ukishakuwa tuna fedha nyingi, Mungu akisema kubariki sasa hivi, unahitaji elimu. Unaweza kuonewa, unaweza kubambikiwa kesi pasipo hata mwenye kujua. Jambo lingine, kutotambua muda wa fursa. Hivi vyote nilivyovisema vinalandana, yani vinaendana. Kwa hiyo ukiweza kukaa navyo vizuri, vinaweza kuleta jambo jipya kwenye maisha yako. Naomba turudi pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Nadhani kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Hii ni vita ya kiuchumi nilikuwa naizungumzia, lakini nataka tuendelee. Kuna jambo lingine litatokea, vita ya kifamilia, migogoro ya ndoa, wazazi, watoto, ndugu. Shetani hupenda kuteka familia kwa migogoro. Vita vya kiroho dhidi ya shetani na majaribu. Ndi pale ambapo nimekwambia, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hii ndiyo ambayo ukifanikiwa kuvishinda hivi vitu vyote ambavyo Mungu amenipa neema ya kuweza kuviorodhesha mahali hapa, hapo ndipo tunapokuona sasa unaanza kutoka pahala pamoja na kwenda pahala pengine kwa jina la Yesu. Sitakuwa na mambo mengi sana, natamani nikuombee. Baba uliye mbinguni, wewe ni mtakatifu sana. Mwanao huyo amesikiliza, ni ujumbe ambao natamani ulete matumaini makubwa sana ndani yake, na matumaini haya hayatapotea mchana wala usiku kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema siku hii ya Jumapili, iwe ni ya baraka, iwe ni ya ustawi, iwe ni ya kuinuliwa. Usichoke, songa mbele kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Uwe na Jumapili njema.
Ni siku njema ya Jumapili ambayo Bwana ameikusudia tuweze kujifunza kwa pamoja, na nina ujumbe maalum sana ambao Mungu amekusudia wewe ambao umepata neema kunisikiliza na ambayo uko mahali hapa tuweze kujifunza kwa pamoja. Ujumbe wangu unaitwa Mungu ana mpango na maisha yako. Nataka tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Yeremia sura 29 na mstari wa kwanza. Hapa ndipo mahali ambapo tutakapoenda kujenga msingi wetu katika ujumbe huu wa leo. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa picha ya kwamba Biblia inapozungumza kwa maana nayajua mawazo ni wawaziayo, haya ni mtu ambayo maneno ambayo anayasema Bwana. Bwana anajua mahali ambapo unapoelekea. Lazima jambo la kwanza tuelewe ya kwamba Mungu alikuwa na kusudio gani kumleta mtu duniani. Kila mtu unayemwona yupo katika ulimwengu huu anaishi kwa sasa, Mungu alikusudia baadhi ya mambo ajayafanye katika ulimwengu huu wa leo, na Mungu aliweka mpango ndani yake. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu ana mpango hata kama wewe hujui kesho yako, yeye anajua. Wakati mwingine tunajiona kama tumepotea, kama hatujui tunakokwenda, lakini ukweli ni huu: mpango wa Mungu haukomei kwa hali ya sasa. Kuna kesho bora mbele yako. Mungu hajakusahau, yuko kazini kimya kimya kukutengenezea njia ya ushindi. Ni vigumu sana watu kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa anakuwazia baadhi ya mambo. Ili uweze kupata picha halisi kwamba Mungu anakuwazia baadhi ya mambo, lazima jambo la kwanza tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba hivi Mungu alinileta kwenye huu ulimwengu ili nifanye nini? Ukifanikiwa kuwaza hivyo, inakuja picha fulani kwamba kulikuwa kuna uumbaji ambao Mungu aliukusudia ndani yangu ili mimi niweze kufanya baadhi ya vitu. Kila mtu unayemwona ndani yake ana kusudi, hata kama halijui lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kuna mawazo Mungu anaweza kuwa anakuwazia, lakini tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu ambao una vita. Ni ulimwengu ambao una vita sana. Unaweza kuwa na kusudi, ila adui anaweza kuona kusudi lako hilo na kuweza kulizuia. Tunapataje uthibitisho? Nataka tuangalie Mungu ana mpango na wewe. Kama unanisikiliza, naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mathayo. Hapo ndipo ambapo tunapoanza sasa kuanza kupata msingi. Je, huu mpango ambao Mungu ameweka ndani yangu, je, kwa nini hautimii? Na kwa nini kuna changamoto? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, akatafuta habari zake, akatafuta habari zao kwamba Kristo azaliwa wapi. Tunaanza kuona hapa ni kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kipindi ambapo anazaliwa Kristo, hawa Yesu nyota yake ilionekana kabla hajazaliwa. Lakini nataka kusema kwamba kabla Yesu hajazaliwa, Mungu alikuwa ameshampangia atakuja kuwa nani na atakuja kuokoa ulimwengu. Lakini tunakuja kumwona mtu mfalme mmoja anaitwa Herode. Aliposikia habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, roho yake ilifadhaika. Na baada ya roho yake kufadhaika, aliingiwa na hofu juu ya uzaliwa wake Kristo, kwamba ina maana shetani ana uwezo wa kuona nyota ya mtu au anaweza kumgundua mtu baada ya miaka kadhaa atakuja kuwa nani. Hapo ndipo tunapokuja kuona kwa mfalme Herode, ina maana aliiona nyota ya Yesu atakuja kuwa nani baada ya miaka kadha wa kadha. Ina maana anaweza kuja kushine na kuwa mtu mkubwa sana baadaye, anaweza kuwa mtu maarufu sana baadaye. Na ndio maana akaamua kutengeneza njama, akawaagiza mamajusi waifate nyota ya Yesu, ili mradi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake lisipate kutimia. Lakini tunakuja kumwona Yesu na yeye alipita katika changamoto.
Yesu alipopita changamoto, lakini haina maana ya kwamba zile changamoto zilimfanya aishie pale pale. Hapana. Changamoto ni sehemu mojawapo ya kukufanya uendelee katika kiwango kikubwa sana. Na naomba nikwambie jambo moja. Mungu hafanyi kazi kwa haraka. Anafanya kazi yake kwa wakati. Kuna jambo ameliweka ndani yako, ila anasubiria wakati utimie ili aweze kulifanya kazi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na sura ya 3 na mstari wa 11. Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na hii inatupa maana ya kwamba kumbe Mungu ana wakati wake. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto ila unamwomba Mungu akuondoe katika changamoto, na Mungu unashangaa hakuondoe katika changamoto katika wakati ambao unauhitaji. Nataka nikwambie Mungu anakuona. Haina maana kwamba Mungu amekuacha. Nataka uondoe dhana hii moyoni mwako kwamba Mungu amekuacha. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Nasema tena, Mungu ana mpango na wewe. Naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Haijalishi taabu unayopitia, haijalishi mateso unayoyapitia, Mungu ana mpango na wewe, na ana mpango wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu unayemwona hapa ana historia ya maisha. Historia ya maisha haikufanyi uwe dhaifu, bali historia mbovu ya maisha ndio inayokufanya kuwa mtu mkuu katika ulimwengu tunaoishi. Je, ni mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo mengi nataka nianze kuyaelezea. Mambo gani utayajua kwamba Mungu ana mpango na wewe? Ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuishi kwa kusudi la mafanikio. Mpango wa maisha hauji kwa bahati, unajengwa kwa utambuzi na mawazo na malengo na mwelekeo. Ndivyo alivyo hata Mungu. Sasa kuna mambo 7 yatakayo kuonyesha kuwa Mungu ana mpango na wewe. Atakutokea katika maono, utapata maono. Mungu atakupa kitu kama ujasiri, nguvu ya asili, yani uweze kufika mahali. Mungu atakupa maono. Jambo lingine, utakuwa una malengo yaliyo wazi, una malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Ukiviona baadhi ya vitu hivi ambavyo navitaja havimo ndani mwako, ujue tayari ulishachukuliwa na shetani ameshakufunga kiwango kikubwa. Mungu ana mpango na wewe, hivi vitu inatakiwa uwe navyo. Na kuna baadhi ya vitu vingine utakuwa na ule utashi wa kupanga muda wako. Kila kitu kinaenda na muda. Jambo lingine, utakuwa na nidhamu ya kufuata mipango yako. Ukiona hivi vitu ambavyo navitaja huna uwezo wa kuvifuata, ni dalili ya kwamba tayari umeshikiliwa mahali. Na jambo lingine, unatakiwa ujijue kwamba mimi ni nani. Mungu atakupa hali fulani hivi ya utashi kwamba utajikuta unajiona wewe sio mtu wa kawaida. Na ninataka nikwambie kwamba wewe kweli sio mtu wa kawaida. Ukiona unajiona sio mtu wa kawaida, basi ujue kuna uthubutu umewekwa ndani yako wa kufanya mambo makubwa ili uweze kufika mahali. Ukiona tu hivyo, ujue ndani yako Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana ambao hauwezi ukaisha. Lakini je, tutafikaje? Lazima tuulizane ya kwamba mimi nawezaje kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, wakati maisha yangu yenyewe nayaona jinsi yalivyo. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hii tupe picha ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Naomba unisikilize na unielewe. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Narudia tena, adui anaishi mzima mzima. Mungu akiwa na mpango na wewe, na ili uweze kufika lazima ukutane na vita. Na ndio maana nikwambia hakuna, naomba usikilize hili neno, hakuna vita ya kawaida. Kila vita unayoiona ina lengo la kuinua kwenda mahali. Mfano, ukiona mtu ni waziri, ukiona mtu tu ni waziri akisema naamua mimi kugombea kuwa diwani au kuacha, hatakuwa na vita. Kuna wengine watampongeza, kuna wengine watamsifia, kuna wengine watampa maneno mazuri mazuri kwamba umefanya jambo la busara. Wengine, kila mtu atakuwa na lugha yake ya kumwambia. Lakini akisema nataka niwe rais, atakumbana na vita. Yaani lazima akumbane na vita, na vita yake itakuwa sio vita ya kawaida, na vita yake itakuwa sio vita ya mchezo mchezo, itakuwa vita kali, kwa sababu vita yoyote ina lengo la kumuinua mtu. Hakuna vita ambayo mtu unapigwa eti vita ya kutokufanikiwa, yani kwamba ni mtu mdogo huna lengo la kupanda juu. Ukiwa unaona unapanda juu, lazima vita itokee. Kwa hiyo ukiona huna vita, kuna mahali uelekei. Unahitaji vita, kwa sababu hata kwenye hiki kitabu tunapoona tunasema kulikuwa kuna vita mbinguni, na maana shetani alitaka kuvamia mamlaka ya Mungu, na alipotaka kuvamia mamlaka ya Mungu ndipo ambapo Mungu akamwagiza malaika Mikaeli akamshusha shetani mpaka chini, alafu akamuondoa mahala pale. Alipomuondoa mahala pale, akamtupa chini, akamtupa kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Na Biblia inasema ndipo nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Shetani hatumshindi kwa maneno. Shetani hatumshindi kwa kusema. Kwa kusema tu pasipokuwa na neno. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na Mungu anagundua kabisa, Bwana, wanangu ili waweze kwenda wanahitaji msaada wa damu ya Yesu. Na ndio maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili. Angalia kwenye kitabu kimoja cha Waefeso, raba kapashuturia bababa rema kapashatara bababando. Kitabu cha Waefeso sura ya 10 na sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema, hata wewe uko online unaweza kunisikiliza kwa makini. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, muweze kupata kuweza kushindana siku ya uovu. Mkisha yatimiza hayo, simameni. Unawaza kwa nini Mungu kwa nini hii Biblia imeandikwa hivi? Tuwaze dakika moja tu, hata ambaye uko mbali, hebu waza tu. Hivi kwa nini Mungu mpaka aliamua kuandika hivi? Waza tu. Wala hata waza tu. Kwa nini Mungu aliamua kuandika hivi? Ina maana tunaishi kwenye ulimwengu ambao pasipokuwa na nguvu hakuna kusurvive. Tunaishi katika ulimwengu ambao pasipokuwa na mamlaka hakuna kusurvive. Ili usurvive unahitaji uweza wa asili wa kimbingu ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive unahitaji uwezo wa asili.
Ulimwengu umefikia kiwango kibaya kibaya sana, ambapo pasipokuwa na nguvu hakuna unayemtawala. Na hata kama Mungu ana mpango na wewe, unahitaji kuwa na nguvu. Vita ni sehemu ya kukuinua. Vita yoyote imelenga kukuinua. Nataka utengeneze dhana kichwani mwako kwamba hakuna vita iliyolenga vita yote, hakuna vita iliyolenga kwamba itokee tu kwako huna kitu chochote. Vita yote ina lengo la kukuinua. Weka moyoni mwako kwamba vita hii ina lengo la kuniinua. Je, nataka tuangalie mambo mengine. Vita gani ambazo unaweza kukutana nazo? Vita gani ambavyo unaweza kukutana nazo? Vita vya kwanza shetani ambavyo anaweza kuvitumia, mawazo. Hii ni vita ya ndani. Unapambana na mawazo ya kushinda woga, kushinda kuto kujiamini, kushinda huzuni, hata mawazo ya kujiua. Watu wengi wako hivyo. Ukifanikiwa kuweza kuvishinda hivyo vitu ambavyo nakutajia, ndio vita ambazo watu wanakutana nao ambao Mungu ana mpango nao. Mungu anakuwa watu Mungu ambao ana mpango nao, vita ambazo mnakutana nazo ndio hizi: woga, kuto kujiamini, huzuni, mawazo ya kujiua. Kuna baadhi ya watu unaweza kumuona yuko strong, ila anatembea tu, ila ana mawazo mabaya ya kufikia kiwango kwamba yuko tayari hata kujiua au yuko tayari hata kujiangamiza. Ukimuuliza sababu ya kutaka kujiangamiza, sababu yenyewe haina hata maana, lakini kiuhalisia ndani mwake anaamini ya kwamba ina maana, ili aweze kushinda. Ndio maana ili uweze kumshinda shetani lazima uwe kiroho. Pasipokuwa kiroho, kuna mawazo mabaya yanaweza kukuijia ukavunja mji, ukaharibu mji. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Inasema, tukiteka fikra zote zipate kumtii Kristo. Hii ndio idara ambayo shetani anaitumia kwa wengi, lakini ninaamuru hiyo idara haitafanya kazi juu yako kwa jina la Yesu. Mawazo, kwa sababu nikwambie, ukiona mtu leo amekufa kwa kunywa sumu, ujue kuna tukio aliliwaza, aliumizwa. Baada ya kuumizwa akachukua jukumu la kuona bwana, hapa hamna solution nyingine zaidi tu ni kunywa sumu na kuepukana na mambo mengine. Jambo lingine, vita ya moyo. Kuna watu utavunjika moyo kwa kuacha na kusaliti, kuachwa au kusalitiwa au kukataliwa. Haya yote huumiza moyo na kuathiri maisha yako. Haya yote ninayosema, unaweza kuwa na watu unaowaamini. Hivi vitu vyote lazima ukutane navyo mtu ambaye Mungu ana mpango na wewe kwa jina la Yesu. Unaweza kukutana na mtu ukamwamini akakuacha. Anaweza kutokea mtu akakusaliti na ukamwamini. Unaweza kukataliwa na moyo wako. Sasa shetani amelinda, anachoangalia hapo, angalii kama sisi tunavyoangalia. Anachoangalia hapo sasa ni imani yako, moyo wako yani, kwamba baada ya hapo nitakuwa nimemaliza shughuli yote. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18 inasema, Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Unahitaji kuvishinda hivyo vita. Jambo lingine, vita ya kiimani. Kwenye imani yoyote lazima, unajua mpaka kitu kinaitwa imani lazima kiwe kina upinzani. Kisikia tu kitu kinaitwa imani lazima kiwe na upinzani.
Kisoma kitabu cha Ayubu 13 na mstari 15 inasema, hata ikiwa utanipiga bado nitakutumaini. Vita ya kiuchumi nyingine. Hii vita asilimia almost 98 ya watu wa Mungu wanaipitia. Kukosa ajira, kuwa na madeni au ugumu wa maisha kila siku. Wakati mwingine unaona maisha yanakataa kabisa, yani kabisa. Hii nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa mfano, kwenye ukosefu wa kiuchumi hapa ambapo nimetoka kusema, kuna sababu nyingi sana zinazoweza kumfanya mtu kuwa maskini za kikawaida kabisa, lakini kuna muda mwingine za kiroho. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumfanya mtu kuwa maskini, naomba nisikilize, tumia muda huu kwa ajili ya kunisikiliza kwa sababu Mungu amekusudia. Jambo la kwanza, uvivu na kukosa nidhamu na kazi. Mtu anayependa kulala sana au kupoteza muda hawezi kuendelea kimaisha. Mkono wa mtu mvivu huleta umaskini, bali mkono wa mtu mwenye bidii hufanikisha. Mithali 10 mstari wa 4 hiyo. Uvivu na kukosa nidhamu ya kazi, ukosefu wa maarifa na elimu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa juu ya pesa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jambo lingine, naomba nisikilize kwa makini, matumizi mabaya ya rasilimali. Wengine wanapokea pesa au fursa, lakini wanatumia hovyo kwa sababu ya anasa ya mambo yasiyo ya msingi. Jambo lingine, laana au mifumo ya kiroho. Wengine wanaishi katika mzunguko wa laana za kifamilia, uchawi au nguvu za giza zinazowazuia kustawi. Jambo lingine, uonevu wa kijamii au serikali. Jamani, kama watu wa Mungu, mtu wa Mungu yeyote unayenisikiliza, mambo haya niliyoyataja ni ya muhimu sana. Kutokuwa tuna hata elimu tu ya kutokuwa na uwezo wa kumudu, kwa sababu ukishakuwa tuna fedha nyingi, Mungu akisema kubariki sasa hivi, unahitaji elimu. Unaweza kuonewa, unaweza kubambikiwa kesi pasipo hata mwenye kujua. Jambo lingine, kutotambua muda wa fursa. Hivi vyote nilivyovisema vinalandana, yani vinaendana. Kwa hiyo ukiweza kukaa navyo vizuri, vinaweza kuleta jambo jipya kwenye maisha yako. Naomba turudi pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Nadhani kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Hii ni vita ya kiuchumi nilikuwa naizungumzia, lakini nataka tuendelee. Kuna jambo lingine litatokea, vita ya kifamilia, migogoro ya ndoa, wazazi, watoto, ndugu. Shetani hupenda kuteka familia kwa migogoro. Vita vya kiroho dhidi ya shetani na majaribu. Ndi pale ambapo nimekwambia, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hii ndiyo ambayo ukifanikiwa kuvishinda hivi vitu vyote ambavyo Mungu amenipa neema ya kuweza kuviorodhesha mahali hapa, hapo ndipo tunapokuona sasa unaanza kutoka pahala pamoja na kwenda pahala pengine kwa jina la Yesu. Sitakuwa na mambo mengi sana, natamani nikuombee. Baba uliye mbinguni, wewe ni mtakatifu sana. Mwanao huyo amesikiliza, ni ujumbe ambao natamani ulete matumaini makubwa sana ndani yake, na matumaini haya hayatapotea mchana wala usiku kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema siku hii ya Jumapili, iwe ni ya baraka, iwe ni ya ustawi, iwe ni ya kuinuliwa. Usichoke, songa mbele kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Uwe na Jumapili njema.
Ni siku njema ya Jumapili ambayo Bwana ameikusudia tuweze kujifunza kwa pamoja, na nina ujumbe maalum sana ambao Mungu amekusudia wewe ambao umepata neema kunisikiliza na ambayo uko mahali hapa tuweze kujifunza kwa pamoja. Ujumbe wangu unaitwa Mungu ana mpango na maisha yako. Nataka tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Yeremia sura 29 na mstari wa kwanza. Hapa ndipo mahali ambapo tutakapoenda kujenga msingi wetu katika ujumbe huu wa leo. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa picha ya kwamba Biblia inapozungumza kwa maana nayajua mawazo ni wawaziayo, haya ni mtu ambayo maneno ambayo anayasema Bwana. Bwana anajua mahali ambapo unapoelekea. Lazima jambo la kwanza tuelewe ya kwamba Mungu alikuwa na kusudio gani kumleta mtu duniani. Kila mtu unayemwona yupo katika ulimwengu huu anaishi kwa sasa, Mungu alikusudia baadhi ya mambo ajayafanye katika ulimwengu huu wa leo, na Mungu aliweka mpango ndani yake. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu ana mpango hata kama wewe hujui kesho yako, yeye anajua. Wakati mwingine tunajiona kama tumepotea, kama hatujui tunakokwenda, lakini ukweli ni huu: mpango wa Mungu haukomei kwa hali ya sasa. Kuna kesho bora mbele yako. Mungu hajakusahau, yuko kazini kimya kimya kukutengenezea njia ya ushindi. Ni vigumu sana watu kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa anakuwazia baadhi ya mambo. Ili uweze kupata picha halisi kwamba Mungu anakuwazia baadhi ya mambo, lazima jambo la kwanza tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba hivi Mungu alinileta kwenye huu ulimwengu ili nifanye nini? Ukifanikiwa kuwaza hivyo, inakuja picha fulani kwamba kulikuwa kuna uumbaji ambao Mungu aliukusudia ndani yangu ili mimi niweze kufanya baadhi ya vitu. Kila mtu unayemwona ndani yake ana kusudi, hata kama halijui lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kuna mawazo Mungu anaweza kuwa anakuwazia, lakini tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu ambao una vita. Ni ulimwengu ambao una vita sana. Unaweza kuwa na kusudi, ila adui anaweza kuona kusudi lako hilo na kuweza kulizuia. Tunapataje uthibitisho? Nataka tuangalie Mungu ana mpango na wewe. Kama unanisikiliza, naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mathayo. Hapo ndipo ambapo tunapoanza sasa kuanza kupata msingi. Je, huu mpango ambao Mungu ameweka ndani yangu, je, kwa nini hautimii? Na kwa nini kuna changamoto? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, akatafuta habari zake, akatafuta habari zao kwamba Kristo azaliwa wapi. Tunaanza kuona hapa ni kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kipindi ambapo anazaliwa Kristo, hawa Yesu nyota yake ilionekana kabla hajazaliwa. Lakini nataka kusema kwamba kabla Yesu hajazaliwa, Mungu alikuwa ameshampangia atakuja kuwa nani na atakuja kuokoa ulimwengu. Lakini tunakuja kumwona mtu mfalme mmoja anaitwa Herode. Aliposikia habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, roho yake ilifadhaika. Na baada ya roho yake kufadhaika, aliingiwa na hofu juu ya uzaliwa wake Kristo, kwamba ina maana shetani ana uwezo wa kuona nyota ya mtu au anaweza kumgundua mtu baada ya miaka kadhaa atakuja kuwa nani. Hapo ndipo tunapokuja kuona kwa mfalme Herode, ina maana aliiona nyota ya Yesu atakuja kuwa nani baada ya miaka kadha wa kadha. Ina maana anaweza kuja kushine na kuwa mtu mkubwa sana baadaye, anaweza kuwa mtu maarufu sana baadaye. Na ndio maana akaamua kutengeneza njama, akawaagiza mamajusi waifate nyota ya Yesu, ili mradi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake lisipate kutimia. Lakini tunakuja kumwona Yesu na yeye alipita katika changamoto.
Yesu alipopita changamoto, lakini haina maana ya kwamba zile changamoto zilimfanya aishie pale pale. Hapana. Changamoto ni sehemu mojawapo ya kukufanya uendelee katika kiwango kikubwa sana. Na naomba nikwambie jambo moja. Mungu hafanyi kazi kwa haraka. Anafanya kazi yake kwa wakati. Kuna jambo ameliweka ndani yako, ila anasubiria wakati utimie ili aweze kulifanya kazi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na sura ya 3 na mstari wa 11. Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na hii inatupa maana ya kwamba kumbe Mungu ana wakati wake. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto ila unamwomba Mungu akuondoe katika changamoto, na Mungu unashangaa hakuondoe katika changamoto katika wakati ambao unauhitaji. Nataka nikwambie Mungu anakuona. Haina maana kwamba Mungu amekuacha. Nataka uondoe dhana hii moyoni mwako kwamba Mungu amekuacha. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Nasema tena, Mungu ana mpango na wewe. Naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Haijalishi taabu unayopitia, haijalishi mateso unayoyapitia, Mungu ana mpango na wewe, na ana mpango wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu unayemwona hapa ana historia ya maisha. Historia ya maisha haikufanyi uwe dhaifu, bali historia mbovu ya maisha ndio inayokufanya kuwa mtu mkuu katika ulimwengu tunaoishi. Je, ni mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo mengi nataka nianze kuyaelezea. Mambo gani utayajua kwamba Mungu ana mpango na wewe? Ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuishi kwa kusudi la mafanikio. Mpango wa maisha hauji kwa bahati, unajengwa kwa utambuzi na mawazo na malengo na mwelekeo. Ndivyo alivyo hata Mungu. Sasa kuna mambo 7 yatakayokuonyesha kuwa Mungu ana mpango na wewe. Atakutokea katika maono, utapata maono. Mungu atakupa kitu kama ujasiri, nguvu ya asili, yani uweze kufika mahali. Mungu atakupa maono. Jambo lingine, utakuwa una malengo yaliyo wazi, una malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Ukiviona baadhi ya vitu hivi ambavyo navitaja havimo ndani mwako, ujue tayari ulishachukuliwa na shetani ameshakufunga kiwango kikubwa. Mungu ana mpango na wewe, hivi vitu inatakiwa uwe navyo. Na kuna baadhi ya vitu vingine utakuwa na ule utashi wa kupanga muda wako. Kila kitu kinaenda na muda. Jambo lingine, utakuwa na nidhamu ya kufuata mipango yako. Ukiona hivi vitu ambavyo navitaja huna uwezo wa kuvifuata, ni dalili ya kwamba tayari umeshikiliwa mahali. Na jambo lingine, unatakiwa ujijue kwamba mimi ni nani. Mungu atakupa hali fulani hivi ya utashi kwamba utajikuta unajiona wewe sio mtu wa kawaida. Na nataka nikwambie kwamba wewe kweli sio mtu wa kawaida. Ukiona unajiona sio mtu wa kawaida, basi ujue kuna uthubutu umewekwa ndani yako wa kufanya mambo makubwa ili uweze kufika mahali. Ukiona tu hivyo, ujue ndani yako Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana ambao hauwezi ukaisha. Lakini je, tutafikaje? Lazima tuulizane ya kwamba mimi nawezaje kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, wakati maisha yangu yenyewe nayaona jinsi yalivyo. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalume wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hii tupe picha ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Naomba unisikilize na unielewe. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Narudia tena, adui anaishi mzima mzima. Mungu akiwa na mpango na wewe, na ili uweze kufika lazima ukutane na vita. Na ndio maana nikwambia hakuna, naomba usikilize hili neno, hakuna vita ya kawaida. Kila vita unayoiona ina lengo la kuinua kwenda mahali. Mfano, ukiona mtu ni waziri, ukiona mtu tu ni waziri akisema naamua mimi kugombea kuwa diwani au kuacha, hatakuwa na vita. Kuna wengine watampongeza, kuna wengine watamsifia, kuna wengine watampa maneno mazuri mazuri kwamba umefanya jambo la busara. Wengine, kila mtu atakuwa na lugha yake ya kumwambia. Lakini akisema nataka niwe rais, atakumbana na vita. Yaani lazima akumbane na vita, na vita yake itakuwa sio vita ya kawaida, na vita yake itakuwa sio vita ya mchezo mchezo, itakuwa vita kali, kwa sababu vita yoyote ina lengo la kumuinua mtu. Hakuna vita ambayo mtu unapigwa eti vita ya kutokufanikiwa, yani kwamba ni mtu mdogo huna lengo la kupanda juu. Ukiwa unaona unapanda juu, lazima vita itokee. Kwa hiyo ukiona huna vita, kuna mahali uelekei. Unahitaji vita, kwa sababu hata kwenye hiki kitabu tunapoona tunasema kulikuwa kuna vita mbinguni, na maana shetani alitaka kuvamia mamlaka ya Mungu, na alipotaka kuvamia mamlaka ya Mungu ndipo ambapo Mungu akamwagiza malaika Mikaeli akamshusha shetani mpaka chini, alafu akamuondoa mahala pale. Alipomuondoa mahala pale, akamtupa chini, akamtupa kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Na Biblia inasema ndipo nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Shetani hatumshindi kwa maneno. Shetani hatumshindi kwa kusema. Kwa kusema tu pasipokuwa na neno. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na Mungu anagundua kabisa, Bwana, wanangu ili waweze kwenda wanahitaji msaada wa damu ya Yesu. Na ndio maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili. Angalia kwenye kitabu kimoja cha Waefeso, raba kapashuturia bababa rema kapashatara bababando. Kitabu cha Waefeso sura ya 10 na sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema, hata wewe uko online unaweza kunisikiliza kwa makini. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, muweze kupata kuweza kushindana siku ya uovu. Mkisha yatimiza hayo, simameni. Unawaza kwa nini Mungu kwa nini hii Biblia imeandikwa hivi? Tuwaze dakika moja tu, hata ambaye uko mbali, hebu waza tu. Hivi kwa nini Mungu mpaka aliamua kuandika hivi? Waza tu. Wala hata waza tu. Kwa nini Mungu aliamua kuandika hivi? Ina maana tunaishi kwenye ulimwengu ambao pasipokuwa na nguvu hakuna kusurvive. Tunaishi katika ulimwengu ambao pasipokuwa na mamlaka hakuna kusurvive. Ili usurvive unahitaji uweza wa asili wa kimbingu ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive unahitaji uwezo wa asili.
Ulimwengu umefikia kiwango kibaya kibaya sana, ambapo pasipokuwa na nguvu hakuna unayemtawala. Na hata kama Mungu ana mpango na wewe, unahitaji kuwa na nguvu. Vita ni sehemu ya kukuinua. Vita yoyote imelenga kukuinua. Nataka utengeneze dhana kichwani mwako kwamba hakuna vita iliyolenga vita yote, hakuna vita iliyolenga kwamba itokee tu kwako huna kitu chochote. Vita yote ina lengo la kukuinua. Weka moyoni mwako kwamba vita hii ina lengo la kuniinua. Je, nataka tuangalie mambo mengine. Vita gani ambazo unaweza kukutana nazo? Vita gani ambavyo unaweza kukutana nazo? Vita vya kwanza shetani ambavyo anaweza kuvitumia, mawazo. Hii ni vita ya ndani. Unapambana na mawazo ya kushinda woga, kushinda kuto kujiamini, kushinda huzuni, hata mawazo ya kujiua. Watu wengi wako hivyo. Ukifanikiwa kuweza kuvishinda hivyo vitu ambavyo nakutajia, ndio vita ambazo watu wanakutana nao ambao Mungu ana mpango nao. Mungu anakuwa watu Mungu ambao ana mpango nao, vita ambazo mnakutana nazo ndio hizi: woga, kuto kujiamini, huzuni, mawazo ya kujiua. Kuna baadhi ya watu unaweza kumuona yuko strong, ila anatembea tu, ila ana mawazo mabaya ya kufikia kiwango kwamba yuko tayari hata kujiua au yuko tayari hata kujiangamiza. Ukimuuliza sababu ya kutaka kujiangamiza, sababu yenyewe haina hata maana, lakini kiuhalisia ndani mwake anaamini ya kwamba ina maana, ili aweze kushinda. Ndio maana ili uweze kumshinda shetani lazima uwe kiroho. Pasipokuwa kiroho, kuna mawazo mabaya yanaweza kukuijia ukavunja mji, ukaharibu mji. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Inasema, tukiteka fikra zote zipate kumtii Kristo. Hii ndio idara ambayo shetani anaitumia kwa wengi, lakini ninaamuru hiyo idara haitafanya kazi juu yako kwa jina la Yesu. Mawazo, kwa sababu nikwambie, ukiona mtu leo amekufa kwa kunywa sumu, ujue kuna tukio aliliwaza, aliumizwa. Baada ya kuumizwa akachukua jukumu la kuona bwana, hapa hamna solution nyingine zaidi tu ni kunywa sumu na kuepukana na mambo mengine. Jambo lingine, vita ya moyo. Kuna watu utavunjika moyo kwa kuacha na kusaliti, kuachwa au kusalitiwa au kukataliwa. Haya yote huumiza moyo na kuathiri maisha yako. Haya yote ninayosema, unaweza kuwa na watu unaowaamini. Hivi vitu vyote lazima ukutane navyo mtu ambaye Mungu ana mpango na wewe kwa jina la Yesu. Unaweza kukutana na mtu ukamwamini akakuacha. Anaweza kutokea mtu akakusaliti na ukamwamini. Unaweza kukataliwa na moyo wako. Sasa shetani amelinda, anachoangalia hapo angalii kama sisi tunavyoangalia. Anachoangalia hapo sasa ni imani yako, moyo wako yani, kwamba baada ya hapo nitakuwa nimemaliza shughuli yote. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18 inasema, Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Unahitaji kuvishinda hivyo vita. Jambo lingine, vita ya kiimani. Kwenye imani yoyote lazima, unajua mpaka kitu kinaitwa imani lazima kiwe kina upinzani. Kisikia tu kitu kinaitwa imani lazima kiwe na upinzani.
Kisoma kitabu cha Ayubu 13 na mstari 15 inasema, hata ikiwa utanipiga bado nitakutumaini. Vita ya kiuchumi nyingine. Hii vita asilimia almost 98 ya watu wa Mungu wanaipitia. Kukosa ajira, kuwa na madeni au ugumu wa maisha kila siku. Wakati mwingine unaona maisha yanakataa kabisa, yani kabisa. Hii nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa mfano, kwenye ukosefu wa kiuchumi hapa ambapo nimetoka kusema, kuna sababu nyingi sana zinazoweza kumfanya mtu kuwa maskini za kikawaida kabisa, lakini kuna muda mwingine za kiroho. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumfanya mtu kuwa maskini, naomba nisikilize, tumia muda huu kwa ajili ya kunisikiliza kwa sababu Mungu amekusudia. Jambo la kwanza, uvivu na kukosa nidhamu na kazi. Mtu anayependa kulala sana au kupoteza muda hawezi kuendelea kimaisha. Mkono wa mtu mvivu huleta umaskini, bali mkono wa mtu mwenye bidii hufanikisha. Mithali 10 mstari wa 4 hiyo. Uvivu na kukosa nidhamu ya kazi, ukosefu wa maarifa na elimu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa juu ya pesa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jambo lingine, naomba nisikilize kwa makini, matumizi mabaya ya rasilimali. Wengine wanapokea pesa au fursa, lakini wanatumia hovyo kwa sababu ya anasa ya mambo yasiyo ya msingi. Jambo lingine, laana au mifumo ya kiroho. Wengine wanaishi katika mzunguko wa laana za kifamilia, uchawi au nguvu za giza zinazowazuia kustawi. Jambo lingine, uonevu wa kijamii au serikali. Jamani, kama watu wa Mungu, mtu wa Mungu yeyote unayenisikiliza, mambo haya niliyoyataja ni ya muhimu sana. Kutokuwa tuna hata elimu tu ya kutokuwa na uwezo wa kumudu, kwa sababu ukishakuwa tuna fedha nyingi, Mungu akisema kubariki sasa hivi, unahitaji elimu. Unaweza kuonewa, unaweza kubambikiwa kesi pasipo hata mwenye kujua. Jambo lingine, kutotambua muda wa fursa. Hivi vyote nilivyovisema vinalandana, yani vinaendana. Kwa hiyo ukiweza kukaa navyo vizuri, vinaweza kuleta jambo jipya kwenye maisha yako. Naomba turudi pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Nadhani kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Hii ni vita ya kiuchumi nilikuwa naizungumzia, lakini nataka tuendelee. Kuna jambo lingine litatokea, vita ya kifamilia, migogoro ya ndoa, wazazi, watoto, ndugu. Shetani hupenda kuteka familia kwa migogoro. Vita vya kiroho dhidi ya shetani na majaribu. Ndi pale ambapo nimekwambia, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hii ndiyo ambayo ukifanikiwa kuvishinda hivi vitu vyote ambavyo Mungu amenipa neema ya kuweza kuviorodhesha mahali hapa, hapo ndipo tunapokuona sasa unaanza kutoka pahala pamoja na kwenda pahala pengine kwa jina la Yesu. Sitakuwa na mambo mengi sana, natamani nikuombee. Baba uliye mbinguni, wewe ni mtakatifu sana. Mwanao huyo amesikiliza, ni ujumbe ambao natamani ulete matumaini makubwa sana ndani yake, na matumaini haya hayatapotea mchana wala usiku kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema siku hii ya Jumapili, iwe ni ya baraka, iwe ni ya ustawi, iwe ni ya kuinuliwa. Usichoke, songa mbele kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Uwe na Jumapili njema.
Ni siku njema ya Jumapili ambayo Bwana ameikusudia tuweze kujifunza kwa pamoja, na nina ujumbe maalum sana ambao Mungu amekusudia wewe ambao umepata neema kunisikiliza na ambayo uko mahali hapa tuweze kujifunza kwa pamoja. Ujumbe wangu unaitwa Mungu ana mpango na maisha yako. Nataka tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Yeremia sura 29 na mstari wa kwanza. Hapa ndipo mahali ambapo tutakapoenda kujenga msingi wetu katika ujumbe huu wa leo. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa picha ya kwamba Biblia inapozungumza kwa maana nayajua mawazo ni wawaziayo, haya ni mtu ambayo maneno ambayo anayasema Bwana. Bwana anajua mahali ambapo unapoelekea. Lazima jambo la kwanza tuelewe ya kwamba Mungu alikuwa na kusudio gani kumleta mtu duniani. Kila mtu unayemwona yupo katika ulimwengu huu anaishi kwa sasa, Mungu alikusudia baadhi ya mambo ajayafanye katika ulimwengu huu wa leo, na Mungu aliweka mpango ndani yake. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu ana mpango hata kama wewe hujui kesho yako, yeye anajua. Wakati mwingine tunajiona kama tumepotea, kama hatujui tunakokwenda, lakini ukweli ni huu: mpango wa Mungu haukomei kwa hali ya sasa. Kuna kesho bora mbele yako. Mungu hajakusahau, yuko kazini kimya kimya kukutengenezea njia ya ushindi. Ni vigumu sana watu kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa anakuwazia baadhi ya mambo. Ili uweze kupata picha halisi kwamba Mungu anakuwazia baadhi ya mambo, lazima jambo la kwanza tuweze kujifunza kwa pamoja kwamba hivi Mungu alinileta kwenye huu ulimwengu ili nifanye nini? Ukifanikiwa kuwaza hivyo, inakuja picha fulani kwamba kulikuwa kuna uumbaji ambao Mungu aliukusudia ndani yangu ili mimi niweze kufanya baadhi ya vitu. Kila mtu unayemwona ndani yake ana kusudi, hata kama halijui lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kuna mawazo Mungu anaweza kuwa anakuwazia, lakini tunaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu ambao una vita. Ni ulimwengu ambao una vita sana. Unaweza kuwa na kusudi, ila adui anaweza kuona kusudi lako hilo na kuweza kulizuia. Tunapataje uthibitisho? Nataka tuangalie Mungu ana mpango na wewe. Kama unanisikiliza, naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mathayo. Hapo ndipo ambapo tunapoanza sasa kuanza kupata msingi. Je, huu mpango ambao Mungu ameweka ndani yangu, je, kwa nini hautimii? Na kwa nini kuna changamoto? Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, akatafuta habari zake, akatafuta habari zao kwamba Kristo azaliwa wapi. Tunaanza kuona hapa ni kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kipindi ambapo anazaliwa Kristo, hawa Yesu nyota yake ilionekana kabla hajazaliwa. Lakini nataka kusema kwamba kabla Yesu hajazaliwa, Mungu alikuwa ameshampangia atakuja kuwa nani na atakuja kuokoa ulimwengu. Lakini tunakuja kumwona mtu mfalme mmoja anaitwa Herode. Aliposikia habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, roho yake ilifadhaika. Na baada ya roho yake kufadhaika, aliingiwa na hofu juu ya uzaliwa wake Kristo, kwamba ina maana shetani ana uwezo wa kuona nyota ya mtu au anaweza kumgundua mtu baada ya miaka kadhaa atakuja kuwa nani. Hapo ndipo tunapokuja kuona kwa mfalme Herode, ina maana aliiona nyota ya Yesu atakuja kuwa nani baada ya miaka kadha wa kadha. Ina maana anaweza kuja kushine na kuwa mtu mkubwa sana baadaye, anaweza kuwa mtu maarufu sana baadaye. Na ndio maana akaamua kutengeneza njama, akawaagiza mamajusi waifate nyota ya Yesu, ili mradi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake lisipate kutimia. Lakini tunakuja kumwona Yesu na yeye alipita katika changamoto.
Yesu alipopita changamoto, lakini haina maana ya kwamba zile changamoto zilimfanya aishie pale pale. Hapana. Changamoto ni sehemu mojawapo ya kukufanya uendelee katika kiwango kikubwa sana. Na naomba nikwambie jambo moja. Mungu hafanyi kazi kwa haraka. Anafanya kazi yake kwa wakati. Kuna jambo ameliweka ndani yako, ila anasubiria wakati utimie ili aweze kulifanya kazi. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri sura ya 3 na sura ya 3 na mstari wa 11. Inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na hii inatupa maana ya kwamba kumbe Mungu ana wakati wake. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto ila unamwomba Mungu akuondoe katika changamoto, na Mungu unashangaa hakuondoe katika changamoto katika wakati ambao unauhitaji. Nataka nikwambie Mungu anakuona. Haina maana kwamba Mungu amekuacha. Nataka uondoe dhana hii moyoni mwako kwamba Mungu amekuacha. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Nasema tena, Mungu ana mpango na wewe. Naomba useme moyoni mwako kwamba Mungu ana mpango na mimi. Haijalishi taabu unayopitia, haijalishi mateso unayoyapitia, Mungu ana mpango na wewe, na ana mpango wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu unayemwona hapa ana historia ya maisha. Historia ya maisha haikufanyi uwe dhaifu, bali historia mbovu ya maisha ndio inayokufanya kuwa mtu mkuu katika ulimwengu tunaoishi. Je, ni mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo gani utayajua kuwa Mungu ana mpango na wewe? Kuna mambo mengi nataka nianze kuyaelezea. Mambo gani utayajua kwamba Mungu ana mpango na wewe? Ni muhimu sana kwa mtu yeyote anayetaka kuishi kwa kusudi la mafanikio. Mpango wa maisha hauji kwa bahati, unajengwa kwa utambuzi na mawazo na malengo na mwelekeo. Ndivyo alivyo hata Mungu. Sasa kuna mambo 7 yatakayokuonyesha kuwa Mungu ana mpango na wewe. Atakutokea katika maono, utapata maono. Mungu atakupa kitu kama ujasiri, nguvu ya asili, yani uweze kufika mahali. Mungu atakupa maono. Jambo lingine, utakuwa una malengo yaliyo wazi, una malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Ukiviona baadhi ya vitu hivi ambavyo navitaja havimo ndani mwako, ujue tayari ulishachukuliwa na shetani ameshakufunga kiwango kikubwa. Mungu ana mpango na wewe, hivi vitu inatakiwa uwe navyo. Na kuna baadhi ya vitu vingine utakuwa na ule utashi wa kupanga muda wako. Kila kitu kinaenda na muda. Jambo lingine, utakuwa na nidhamu ya kufuata mipango yako. Ukiona hivi vitu ambavyo navitaja huna uwezo wa kuvifuata, ni dalili ya kwamba tayari umeshikiliwa mahali. Na jambo lingine, unatakiwa ujijue kwamba mimi ni nani. Mungu atakupa hali fulani hivi ya utashi kwamba utajikuta unajiona wewe sio mtu wa kawaida. Na ninataka nikwambie kwamba wewe kweli sio mtu wa kawaida. Ukiona unajiona sio mtu wa kawaida, basi ujue kuna uthubutu umewekwa ndani yako wa kufanya mambo makubwa ili uweze kufika mahali. Ukiona tu hivyo, ujue ndani yako Mungu ana mpango na wewe mkubwa sana ambao hauwezi ukaisha. Lakini je, tutafikaje? Lazima tuulizane ya kwamba mimi nawezaje kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, wakati maisha yangu yenyewe nayaona jinsi yalivyo. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalume wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hii tupe picha ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Naomba unisikilize na unielewe. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao adui anaishi mzima mzima. Narudia tena, adui anaishi mzima mzima. Mungu akiwa na mpango na wewe, na ili uweze kufika lazima ukutane na vita. Na ndio maana nikwambia hakuna, naomba usikilize hili neno, hakuna vita ya kawaida. Kila vita unayoiona ina lengo la kuinua kwenda mahali. Mfano, ukiona mtu ni waziri, ukiona mtu tu ni waziri akisema naamua mimi kugombea kuwa diwani au kuacha, hatakuwa na vita. Kuna wengine watampongeza, kuna wengine watamsifia, kuna wengine watampa maneno mazuri mazuri kwamba umefanya jambo la busara. Wengine, kila mtu atakuwa na lugha yake ya kumwambia. Lakini akisema nataka niwe rais, atakumbana na vita. Yaani lazima akumbane na vita, na vita yake itakuwa sio vita ya kawaida, na vita yake itakuwa sio vita ya mchezo mchezo, itakuwa vita kali, kwa sababu vita yoyote ina lengo la kumuinua mtu. Hakuna vita ambayo mtu unapigwa eti vita ya kutokufanikiwa, yani kwamba ni mtu mdogo huna lengo la kupanda juu. Ukiwa unaona unapanda juu, lazima vita itokee. Kwa hiyo ukiona huna vita, kuna mahali uelekei. Unahitaji vita, kwa sababu hata kwenye hiki kitabu tunapoona tunasema kulikuwa kuna vita mbinguni, na maana shetani alitaka kuvamia mamlaka ya Mungu, na alipotaka kuvamia mamlaka ya Mungu ndipo ambapo Mungu akamwagiza malaika Mikaeli akamshusha shetani mpaka chini, alafu akamuondoa mahala pale. Alipomuondoa mahala pale, akamtupa chini, akamtupa kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe. Na Biblia inasema ndipo nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Shetani hatumshindi kwa maneno. Shetani hatumshindi kwa kusema. Kwa kusema tu pasipokuwa na neno. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na Mungu anagundua kabisa, Bwana, wanangu ili waweze kwenda wanahitaji msaada wa damu ya Yesu. Na ndio maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu sisi kwa jinsi ya mwili. Angalia kwenye kitabu kimoja cha Waefeso, raba kapashuturia bababa rema kapashatara bababando. Kitabu cha Waefeso sura ya 10 na sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema, hata wewe uko online unaweza kunisikiliza kwa makini. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, muweze kupata kuweza kushindana siku ya uovu. Mkisha yatimiza hayo, simameni. Unawaza kwa nini Mungu kwa nini hii Biblia imeandikwa hivi? Tuwaze dakika moja tu, hata ambaye uko mbali, hebu waza tu. Hivi kwa nini Mungu mpaka aliamua kuandika hivi? Waza tu. Wala hata waza tu. Kwa nini Mungu aliamua kuandika hivi? Ina maana tunaishi kwenye ulimwengu ambao pasipokuwa na nguvu hakuna kusurvive. Tunaishi katika ulimwengu ambao pasipokuwa na mamlaka hakuna kusurvive. Ili usurvive unahitaji uweza wa asili wa kimbingu ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive. Ili uweze kusurvive unahitaji uwezo wa asili.
Ulimwengu umefikia kiwango kibaya kibaya sana, ambapo pasipokuwa na nguvu hakuna unayemtawala. Na hata kama Mungu ana mpango na wewe, unahitaji kuwa na nguvu. Vita ni sehemu ya kukuinua. Vita yoyote imelenga kukuinua. Nataka utengeneze dhana kichwani mwako kwamba hakuna vita iliyolenga vita yote, hakuna vita iliyolenga kwamba itokee tu kwako huna kitu chochote. Vita yote ina lengo la kukuinua. Weka moyoni mwako kwamba vita hii ina lengo la kuniinua. Je, nataka tuangalie mambo mengine. Vita gani ambazo unaweza kukutana nazo? Vita gani ambavyo unaweza kukutana nazo? Vita vya kwanza shetani ambavyo anaweza kuvitumia, mawazo. Hii ni vita ya ndani. Unapambana na mawazo ya kushinda woga, kushinda kuto kujiamini, kushinda huzuni, hata mawazo ya kujiua. Watu wengi wako hivyo. Ukifanikiwa kuweza kuvishinda hivyo vitu ambavyo nakutajia, ndio vita ambazo watu wanakutana nao ambao Mungu ana mpango nao. Mungu anakuwa watu Mungu ambao ana mpango nao, vita ambazo mnakutana nazo ndio hizi: woga, kuto kujiamini, huzuni, mawazo ya kujiua. Kuna baadhi ya watu unaweza kumuona yuko strong, ila anatembea tu, ila ana mawazo mabaya ya kufikia kiwango kwamba yuko tayari hata kujiua au yuko tayari hata kujiangamiza. Ukimuuliza sababu ya kutaka kujiangamiza, sababu yenyewe haina hata maana, lakini kiuhalisia ndani mwake anaamini ya kwamba ina maana, ili aweze kushinda. Ndio maana ili uweze kumshinda shetani lazima uwe kiroho. Pasipokuwa kiroho, kuna mawazo mabaya yanaweza kukuijia ukavunja mji, ukaharibu mji. Tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 5. Inasema, tukiteka fikra zote zipate kumtii Kristo. Hii ndio idara ambayo shetani anaitumia kwa wengi, lakini ninaamuru hiyo idara haitafanya kazi juu yako kwa jina la Yesu. Mawazo, kwa sababu nikwambie, ukiona mtu leo amekufa kwa kunywa sumu, ujue kuna tukio aliliwaza, aliumizwa. Baada ya kuumizwa akachukua jukumu la kuona bwana, hapa hamna solution nyingine zaidi tu ni kunywa sumu na kuepukana na mambo mengine. Jambo lingine, vita ya moyo. Kuna watu utavunjika moyo kwa kuacha na kusaliti, kuachwa au kusalitiwa au kukataliwa. Haya yote huumiza moyo na kuathiri maisha yako. Haya yote ninayosema, unaweza kuwa na watu unaowaamini. Hivi vitu vyote lazima ukutane navyo mtu ambaye Mungu ana mpango na wewe kwa jina la Yesu. Unaweza kukutana na mtu ukamwamini akakuacha. Anaweza kutokea mtu akakusaliti na ukamwamini. Unaweza kukataliwa na moyo wako. Sasa shetani amelinda, anachoangalia hapo, angalii kama sisi tunavyoangalia. Anachoangalia hapo sasa ni imani yako, moyo wako, yani kwamba baada ya hapo nitakuwa nimemaliza shughuli yote. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18 inasema, Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo. Unahitaji kuvishinda hivyo vita. Jambo lingine, vita ya kiimani. Kwenye imani yoyote lazima, unajua mpaka kitu kinaitwa imani lazima kiwe kina upinzani. Kisikia tu kitu kinaitwa imani lazima kiwe na upinzani.
Kisoma kitabu cha Ayubu 13 na mstari 15 inasema, hata ikiwa utanipiga bado nitakutumaini. Vita ya kiuchumi nyingine. Hii vita asilimia almost 98 ya watu wa Mungu wanaipitia. Kukosa ajira, kuwa na madeni au ugumu wa maisha kila siku. Wakati mwingine unaona maisha yanakataa kabisa, yani kabisa. Hii nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Nataka niielezee kidogo. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa mfano, kwenye ukosefu wa kiuchumi hapa ambapo nimetoka kusema, kuna sababu nyingi sana zinazoweza kumfanya mtu kuwa maskini, za kikawaida kabisa, lakini kuna muda mwingine za kiroho. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumfanya mtu kuwa maskini, naomba nisikilize, tumia muda huu kwa ajili ya kunisikiliza kwa sababu Mungu amekusudia. Jambo la kwanza, uvivu na kukosa nidhamu na kazi. Mtu anayependa kulala sana au kupoteza muda hawezi kuendelea kimaisha. Mkono wa mtu mvivu huleta umaskini, bali mkono wa mtu mwenye bidii hufanikisha. Mithali 10 mstari wa 4 hii. Uvivu na kukosa nidhamu ya kazi, ukosefu wa maarifa na elimu. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa juu ya pesa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jambo lingine, naomba nisikilize kwa makini, matumizi mabaya ya rasilimali. Wengine wanapokea pesa au fursa, lakini wanatumia hovyo kwa sababu ya anasa ya mambo yasiyo ya msingi. Jambo lingine, laana au mifumo ya kiroho. Wengine wanaishi katika mzunguko wa laana za kifamilia, uchawi au nguvu za giza zinazowazuia kustawi. Jambo lingine, uonevu wa kijamii au serikali. Jamani, kama watu wa Mungu, mtu wa Mungu yeyote unanisikiliza, mambo haya niliyoyataja ni ya muhimu sana. Kutokuwa tu na hata elimu tu ya kutokuwa na uwezo wa kumudu, kwa sababu ukishakuwa tu na fedha nyingi, Mungu akisema kubariki sasa hivi, unahitaji elimu. Unaweza kuonewa, unaweza kubambikiwa kesi pasipo hata mwenye kujua. Jambo lingine, kutotambua muda wa fursa. Hivi vyote nilivyovisema vinalandana, yani vinaendana. Kwa hiyo ukiweza kukaa navyo vizuri, vinaweza kuleta jambo jipya kwenye maisha yako. Naomba turudi pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Nadhani kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Hii ni vita ya kiuchumi nilikuwa naizungumzia, lakini nataka tuendelee. Kuna jambo lingine litatokea, vita ya kifamilia, migogoro ya ndoa, wazazi, watoto, ndugu. Shetani hupenda kuteka familia kwa migogoro. Vita vya kiroho dhidi ya shetani na majaribu. Ndi pale ambapo nimekwambia, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hii ndiyo ambayo ukifanikiwa kuvishinda hivi vitu vyote ambavyo Mungu amenipa neema ya kuweza kuviorodhesha mahali hapa, hapo ndipo tunapokuona sasa unaanza kutoka pahala pamoja na kwenda pahala pengine kwa jina la Yesu. Sitakuwa na mambo mengi sana, natamani nikuombee. Baba uliye mbinguni, wewe ni mtakatifu sana. Mwanao huyo amesikiliza, ni ujumbe ambao natamani ulete matumaini makubwa sana ndani yake, na matumaini haya hayatapotea mchana wala usiku kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema siku hii ya Jumapili, iwe ni ya baraka, iwe ni ya ustawi, iwe ni ya kuinuliwa. Usichoke, songa mbele kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Uwe na Jumapili njema.